Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, leo ni kwa mara nyingine tena nakuletea kitu bora kabisa kabisa miongoni mwa ndoto. Tunasema ndoto yako maisha yako, ndoto yangu maisha yangu. Usikubali kuitelekeza ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuiona ndoto yako si lolote si chochote, kwa sababu katika moja ya njia ambazo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala amebakia akiongea na waja wake, moja ya njia hiyo ni ndoto. Ichukulie serious, Kwa sababu Allah tabaraka wa taala anakuja kuongea na wewe, anakuonyesha maisha yako ya hapo ulipopita ilikuwa ni vipi, maisha yako ya sasa ni ya namna gani, na maisha yako yajayo ni maisha ya namna gani. Sasa unapozembea, mazito yanaweza yakakukuta, au yale mazuri unaweza kushindwa kuja kuyapata kwa sababu ya kuzembea kwako katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo itunze ndoto yako, iheshimu ndoto yako, na uweze kupata namna gani ya kuweza kuyafikia mazuri na kuyaondosha yale yaliyokuwa ni mabaya. Leo tunaongelea Suratul A'raf fil manami. Suratul A'raf fil manami, kuiota Suratul A'raf ukiisoma ndani ya usingizi wako, nini maana yake? Au kuota aya ya Suratul A'raf miongoni mwa aya zinazopatikana ndani mwake, nini maana yake? Au kuota kipande cha aya kinachopatikana ndani ya Suratul A'raf, nini pia maana yake? Kwa idhini yake tabaraka wa taala, kabla sijaendelea, nipende kuambia kwamba ikiwa kama na wewe pia ni mpenzi wa kupenda kuyajua mambo yanayoelezwa katika ndoto, unaongea na Mwenyezi Mungu katika ndoto zako, basi endelea katika channel yetu hii hii hapa hapa ulipo. Hapo chini kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila zuri linalopatikana mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuliona hilo linalojiri katika familia yetu hii ya Nyumba ya Tiba na Dua. Ikhwan, ndugu zangu, ama tunasema mtu atakapoota ndoto kwa namna hiyo, basi fasiri zake zipo karibia hata 4 au 5 kama sijakosea. Nasema fasiri ya kwanza, utaruzukiwa elimu ya uhifadhi na utafia ugenini. Anasema ni dalili, yani ni unapoota Suratul Al-A'rafi, manake utaruzukiwa elimu na uhifadhi na utafia ugenini. Hii ni fasiri ya kwanza. Lakini fasiri ya pili ya mtu aliyeota ndoto hii tunasema utakuwa muumini mwenye kukiri yote yaliyo ndani ya dini, na utaruzukiwa nyayo zako, utaruzukiwa nyayo zako kukanyaga katika mlima Turi Sinai. Lakini pia fasiri ya tatu tunasema utapata safari na utasafiri na utarejea haraka na utalindwa kutokana na shari za shetani na vitimbi vyake, na Mtume Adam atakuwa muombezi wako siku ya Kiyama katika hali za namna hiyo. Ama fasiri ya mwisho tunasema adui zako watafedheheka na watakuwa katika hali mbaya zaidi ya yale waliokuwa wakikufanyia kwako wewe. Kwa yote biidhnillahi tabaraka wa taala, hii ni ndoto adhimu sana na ni ndoto kubwa sana inayoeleza maisha yako, edha ya hapo awali au ya sasa au ya baadaye yanayokuja kujiri katika hali za namna hiyo. Inshallah, ndoto yako ni maisha yako. Ilinde ndoto yako, usitupe ndoto yako, usitelekeze ndoto yako. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Nikuombe, hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze tu mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu pendwa hii kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah nikuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.